Alafu wewe sio mfoma, sio mapafu ya mbwa, wewe ni mapafu ya kuku.
Jemedari TV na Big Time Media kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa, pambano la kimataifa la usiku wa mabingwa tarehe 26 Disemba 2022 jijini Arusha, huko katika ukumbi wa AICC. Nimekuja huku Manzese kupiga story na Iddi Pialali, Simba wa Afrika, moto wa Londo. Twende tukamsikilize amejipangaje kwenda kumkabili Mfaume kutoka Mabibo. Hili ni vibe, hili ni shangwe, hii ni vita kati ya Manzese na Mabibo huko Arusha. Ndio kutaenda kukata mzizi wa fitina, nani ataibuka na ushindi? Twende tukamsikilize Iddi Pialali, Simba wa Afrika, amejipangaje kwenda kumkabili Mfaume. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV. Vile vile Instagram tunapatikana kama Official Big Time. Twende tukamsikilize champion Iddi Pialali.
Iddi Pialali Simba wa Manzese na wa Dar es Salaam mzima. Naweza kusema nashukuru mashabiki zangu, ndugu zangu wa Manzese pamoja na maskani zote zilizokuwepo hapa na Watanzania pia. Na kwenda tarehe 26 Boxing Day na kwenda kuwakilisha Simba anaenda kuunguruma kwenye mji wa Arusha. Lakini sasa naweza nikasema wakati muda utaongea. Mfaume Mfaume, na kutaja tena Mfaume Mfaume, naomba siku hiyo uwe ufike, usije ukazua balaa mara umekuja pale na piopio na ogo, sitokuelewa. Na kuomba ufike tumalizane. Usije ukaja mara hii mara na kutaka ufike tumalizane mimi na wewe. Watanzania wapo wataka washuhudie nani bondia wa ukweli Tanzania. Nasema huwezi kumaliza raundi, sikwambii raundi ya ngapi, ila knockout na kuhusu pia. Nataka nivunje utawala wa Nakozi. Nataka niuvunje kwa sababu wanaongeaga hakuna gym zaidi ya Nakozi Tanzania hii. Sasa nataka nikavunje utawala wa Nakozi na uvunja utawala wa Nakozi na kwenda kumpiga knockout mbaya mbaya ije kutokea. Watanzania wana Manzese, tembeni vifua mbele. Huyu bondia hawezi kumaliza, najua tu kazi yake ni nini. Nashukuru Mungu. Unajua yule anatapatapa. Unajua siku zote mfamaji anatapatapa. Kwa hiyo anatapatapa, anajua siku za kufa ishafikia. Kwa hiyo anatapatapa na siku za kufa tarehe 26 inakufia Arusha. Mimi siangalii hilo. Atunge nyimbo, afanye anavyoweza yeye, lakini kuni pembe, kuni lingi tunaingia wawili, lakini siku yake imefika ya kufa, anaenda kufia Arusha. Mfaume Mfaume, kumbuka Pialali bingwa namba 1 Tanzania, nishapiga mabondia wengi. We hazi yako ni ndogo, wakali. Akina Twaha Kiduku wamepitia mikono kwangu, akina Tina Mpei, akina Shauli, wote wananijua mimi nani. Kwa hiyo sasa nakwenda kukusambatisha, unakwenda kukusafutisha ngumi, uende kumaliza na kupiga knockout mbaya. Wewe sio bondia, wewe bondia kawaida. Hata wanasema wewe unakwenda nenda kuvunja ufalme wako pale tarehe 26 pale Arusha. Usumbui wala uzungushi na kupiga knockout mbaya Mfaume. Na kupiga knockout, afu wewe sio mfoma, sio mapafu ya mbwa, wewe ni mapafu ya kuku.
Naitwa Edward Emmanuel Jakipa maarufu Kocha Edo. Hii nafasi sio ngeni kwetu. Hadhi ya bondia wangu nafasi ya mapambano kama hayo. Tumecheza na Tina Mpeli kwa aje kwa ajili ya Mfaume, lakini Mfaume aliogopa, sisi tumemkamata tumempiga. Sisi hatunaga mechi nyepesi nyepesi. Katika ukiangalia kwenye profile yetu mechi zetu sisi ni ngumu zote, hatuna mechi nyepesi. Tumecheza na Meshaki Mwankemwa, tumecheza na Twaha Kiduku, tumecheza na Ramadhani Shauri, tumecheza na mabondia wakubwa wengi hapa Tanzania ambao kote huko tumepita tumepasua. Sasa Mfaume ni bondia mdogo sana. Sasa kwa kocha namba 1 Tanzania kwa vigezo vipi? Profile gani, kwa profile gani? Kwa sababu katika nafasi nilizopitia mimi, yeye hakupita. Mimi nimefundisha timu ya wilaya, nimefundisha timu ya mkoa, nimefundisha timu ya taifa. Na nimesafiri taifa limeniamini, nimesafiri na timu nchi za nje. Yeah. Nimekaa na makocha wakubwa Giovanni Hurtado wa nani? Ukubwa wake uko wapi? Kocha la Majaa, muda wako umefika. Muda umefika. Tumefanya mazoezi wote tukiwa urafiki, lakini kipindi hiki tumegawanyika. Umri umenizidi, lakini ufundi nimekushinda. Mwaka huu umekwisha. Muda wako.
Ni wa umri tu, sio kubwa wa ufundi. Hawezi kutoka kwenye kona nne zile. Kila raundi tunabadilisha mchezo. Muda wake umefika.
Saburi Shabani. Bana, sisi tunashukuru Mungu kiufundi mpaka sasa hivi tupo vizuri kwa kila idara. Tupo vizuri sana. Tunachoomba tu wakati ufike twende tukamalize mambo yani. Anakuja na vitu vipya. Kawaida yetu sisi kila mchezo huwa tunabadilisha. Jinsi unavyokuja ndio tunavyopokea. Unaona bwana. Sisi kila raundi tunabadilisha mchezo. Hatuna ajali ya kukaa kila tu wewe ulibakia bana nenda nenda, sisi hatuna hicho. Tunakutizama raundi hii umecheza vipi, raundi inakuja sisi tunabadilisha mchezo. Yaani Watanzania msiwe na wasiwasi, kikubwa ni dua zenu na tuombe wakati ufike twende mkaone jinsi tunavyofanya mambo.
Mimi naitwa Salmu Abdalla maarufu Salmu Msangi, meneja wa Iddi Pialali. Siku zote maandalizi yetu huwa yanafanyika mapema. Tumefanya maandalizi ya kutosha, tumejiandaa vya kutosha na wana Manzese wote wanatusapoti, tunashukuru kwa hilo. Sisi tumejiandaa na mechi ngumu sana, tunacheza mechi ngumu kuliko Mfaume. Tumecheza na Tina Mpei, tumecheza na Chimweme Chiota, watu wote walisema tunapigwa, lakini zote tumeshinda kushirikiana na wana Manzese. Tumejiandaa vya kutosha, usafiri upo wa kutosha. Wana Manzese wasiwe na wasiwasi kuhusu swala la usafiri, wote tujiunge nguvu, twende Arusha tukamshinde Mfaume. Watanzania wanaelewa kazi ya Pialali. Iddi Pialali ni bondia, yule mwenzetu tunacheza na mtangazaji, sisi ni mabondia. Kwa hiyo wajiandae kushangilia, tunaanzia Wami kushangilia mpaka kufika Dar es Salaam.
Kwa jina naitwa Aisha Kichuya, ndio wengi wanapenda kuniita hivyo, ni Simba Sports Club. Na huyu hapa ni Simba pia vile vile. Huyu ni Simba wa Afrika. Tunamuita moto wa Rondo. Mimi sina mengi zaidi, tutakutana kwenye linki tarehe 26. Hatuna baya, uwaga tuzungumze maneno mengi, tunataka tuingie kwenye ulingi tuone moto unavyowaka. Huyu mwamba sio mwamba wa kitoto. Yale sio mapafu, yale mapafu ya kuku. Tena kuku mwenyewe ni yule wa mdondo yule ambaye hata ukimweka hapa kwenye jua hata na mtoto mdogo, mtoto mdogo anaondoka, yeye anabaki hapa hapa. Imeisha, hatuna ugaigai, hatuna mbambamba.
Naitwa Nepa Kindenya almaarufu Mashauzi. Sisi tumejipanga kiukweli, yani tuko vizuri kivyovyote. Atakapokuja Mfaume ndo tutakapompokea. Mimi ni mhamasishaji mkubwa sana Manzese na dua nyingi kwa Iddi Pialali. Natumaini atashinda, tuko vizuri kikweli. Namwambia Mfaume uko na kozi ulipo ukae kwa kutulia, yani umalizi mpambano. Iko hivyo mapema tu.
Mapema tu tunachinja. Naitwa Bibi Rambo au kipenda ngoma hewani, ni kamati ya ufundi ya Pialali. Kitendo kilichofanyika siku ya leo, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na tunamuomba tupe uhai mpaka tarehe 26 ili tujue nini tulichokifanya hapa na tunaenda kukifanya kitu gani. Lakini tu cha kusisitiza au cha kusema, namwambia Bwana Mfaume, wakati umefika. Kama alicheza alicheza na hao watu wengine, lakini huyu mtu anayekutana naye tayari tumejipanga sekta zote anazozijua yeye, ndani ya ulingo, nje ya ulingo, ndani ya kwenye diable. Yani tuko vizuri, tuko vizuri, lakini namuombea huruma, namuonea huruma. Kama atamaliza raundi ya tatu, Mwenyezi Mungu anampenda, lakini watayarisha ambulance ya kurudisha maiti nyumbani kwao wapo Mabibo.
Jina naitwa Zarau Muhammad Mfaume Kitembo. Nataka kuambia watu wa Manzese, kunipa wenyekiti ya kamati ya ushindi si bahati mbaya. Walifanya research wakagundua uwezo niliokuwa nao wa ushawishi na uendeaji wa mambo. Kwa hiyo nachoamini mpaka sasa kwa hatua tuliofika tuna 90%. Nyingine tunamwachia Mwenyezi Mungu. Haya mabango nayaona haya, hakutoa bondia wala kutoa mdhamini wala kocha. Ni hawa wanachangishana, mwenye 10 mwenye 20. Wakati mwingine mlo wa bondia wanauangalia ni hawa watu wa Manzese. Wanatunuku leo bondia anatakiwa viatu vya mazoezi, wanachangishana wanamnunulia. Hiyo ni dalili njema sana katika jamii. Haiwezekani Manzese inakaa karibu 3,000, kuna watu karibu milioni 1 waombe dua tu kwa ajili ya mtu mmoja afu Mungu awatupe. Siamini maajabu hayo. Sema rai yangu nachoomba, rai yangu mimi nachoomba, na kama inawezekana katika taratibu zenu za michezo, Mfaume akimaliza atangazwe kuwa mshindi. Pialali anachojua ni kuingia msikitini na kufanya mazoezi. Dunia haijamshughulisha huyo. Hiyo ndo sababu kubwa inatufanya tuamini Mfaume anakesha kwenye mabaa. Pialali nimemwona. Mfaume kutwa nzima na chura, Pialali nimemwona. Sasa kwa nini usishinde?
Kwa jina naitwa Asia Mustafa. Yani Mfaume umeakanyaga. Yani uchukui raundi. Yani tuko na Simba na Manzese, kama Manzese ataimiliki Simba, hakuna mtu kama Simba. Yani wewe ndio Pialali na utabaki kwa Pialali, wengine watafata nyuma.
TV na Big Time Media tuko Manzese. Umemsikia Iddi Pialali, Simba wa Afrika, moto wa Londo.
Kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa, pambano la usiku wa mabingwa tarehe 26 Disemba 2022 jijini Arusha katika ukumbi wa AICC. Huko moto utaenda kuwaka. IDDI PIALARI amesema mfaume mfaume, yeye sio mapafu ya mbwa bali ni mapafu ya kuku tu. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV na Big Time Media, wala usiache kushuhudia pambano kubwa kabisa la kimataifa la usiku wa mabingwa. Acha nyeshe, tukutane muda na wakati mwingine.
Wafu wewe sio mfoma, sio mapafu ya mbwa, wewe ni mapafu ya kuku.